Februari 13 mwaka 2016, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kwa mara ya kwanza amealikwa na kuzungumza na wazee wa Dar es Salaam tangu aapishwe kuwa rais wa awamu ya tano. Mkutano huu umefanyika katika ukumbi wa Diamond Jubilee uliopo wilaya Ilala, ambapo pamoja na Rais Magufuli pia wamehudhuria makamu wa rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Ifuatayo ni hotuba aliyoitoa Rais Magufuli kwa wazee hawa wa Dar es Salaam.
Lakini nikushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti na wazee wa Dar es Salaam kwa kutukaribisha sisi tuje hapa tupate mawaidha ya wazee ambayo nina uhakika yatakuwa ni mwongozo mzuri katika kipindi cha kumaliza siku 100 ili tuwe na direction nzuri ya kufanya kazi kwa ajili ya Watanzania wote. Tunawashukuru sana. Lakini kwa niaba ya wazee wa Dar es Salaam ni washukuru Watanzania wote, wa vyama vyote, wa dini zote, wa makabila yote, waliotuwezesha sisi kuweza kutuchagua ili tuwe viongozi wenu katika awamu ya tano. Hakika napenda niwathibitishie wazee na Watanzania wote kwa ujumla, hatutawaangusha. Tuliahidi kufanya kazi ilikuwa na Tanzania mpya, Tanzania ambapo kero nyingi tuweze kuzitatua. Nataka kuwathibitishia kwa niaba ya viongozi wenzangu, makamu wa rais, waziri mkuu, mawaziri, makatibu wakuu, tutafanya kazi kwa juhudi kubwa. Tutamtanguliza Mungu katika kuhakikisha kwamba yale tuliyoyaahidi kwa ajili ya kuwafanyia kazi wa Tanzania tunayatimiza kwa nguvu zote. Ninachowaomba wazee na Watanzania kwa ujumla, mtuamini. Mtuamini kwa sababu tuna lengo kubwa la kuibadilisha Tanzania. Katika shughuli zozote za kutoka za kufanya mabadiliko huwa kuna changamoto zake, na changamoto zake zingine zinaweza zikawa zinawagusa baadhi ya watu, lakini nataka kuhakikishia Watanzania na wazee wa Dar es Salaam, watakaoguswa ni wachache sana kwa faida ya Watanzania walio wengi, hasa maskini. Tanzania hii, na mimi nataka niseme kwa dhati mbele ya wazee na viongozi wa dini, haitakiwi kuwa maskini. Tanzania hii ina kila kitu. Tanzania hii ina utajiri wa kila aina. Tanzania hii haitakiwi kuwa na wanafunzi wanakaa chini. Tanzania hii haitakiwi watu wawe wanakosa maji. Tanzania hii haitakiwi unapoenda Muhimbili au kwenye hospitali zetu unakuta watu wamelala kwenye kitanda, watu watano, wengine chini. Tanzania hii ni yenye neema, lakini ni lazima tujue wapo watu wachache waliotufikisha hapa. Wapo watu wachache waliotufikisha hapa. Mlituchagua kwa mioyo yenu yote, mlimtanguliza Mungu mkasema tunataka ninyi muwe viongozi. Ndio maana nasema kwa dhati, ndugu zangu wana Dar es Salaam na Watanzania kwa ujumla, tunaomba mtuamini ili haya tunayoyatekeleza tuyatekeleze kwa kweli, kwa sababu tunaamini tukiyatekeleza haya nchi hii itabadilika na itakuwa nchi ya mfano katika Afrika kama sio duniani.
Ndugu zangu wana Dar es Salaam, ninyi wenyewe mmekuwa ni mashahidi mabilioni ya fedha za Watanzania zinavyotumika ovyo. Sitaki kutoa mifano mingi, lakini pamekuwa na mabaya ya ovyo yanayofanyika katika nchi hii, na ni kila sehemu, sio Dar es Salaam tu. Nenda wilayani, nenda mikoani, nenda kwenye vijiji, kila mahali. Kwa hiyo ifike mahali sisi Watanzania tujiulize, tulimkosea nini Mungu? Kwa nini Mungu asitusamehe kwa makosa yetu tuliyoyafanya? Ndio maana ninawaambia wazee wangu wa Dar es Salaam, mimi na serikali yangu tumejitoa sadaka kwa ajili ya Watanzania. Tunaomba muendelee kutupa nguvu, muendelee kutuombea kwa Mwenyezi Mungu, ili haya matamanio yetu tunayotaka kuyafanya kwa ajili ya nchi ya Tanzania tuyatimize kwa haraka sana na kwa spidi kubwa sana. Na sisi ndani ya serikali tumejipanga, yule yoyote atakayejaribu kutukwamisha tutambomoa. Tutambomoa kwa faida ya Watanzania, hasa wanyonge. Haiwezekani Watanzania kila mahali unapokwenda unakuta wanalia, wakati Tanzania ina rasilimali za kila aina. Ninyi wote wazee, Mzee Mkali na wazee wengine mkiongozwa na baba wa taifa, mlihangaikia hii nchi tukapata uhuru miaka zaidi ya 50 iliyopita. Uhuru tumeshaupata. Sasa hivi kinachotakiwa ni maendeleo ya huo uhuru mliokuwa mkiutafuta. Na jukumu letu sisi kama vijana wenu ambao mmetutuma tufanye kazi, tutaitimiza kwa nguvu zote. Katika siku 100 ambazo sisi ndani ya serikali tumefanya kazi, tumejifunza mengi, tumekumbana na changamoto nyingi. Wapo watu katika nchi hii kwao fedha sio tatizo, na angalau basi zingekuwa hizo fedha wamezipata kwa uhalali. Fedha hizo wamezipata kutoka kwa masikini ambao wanahangaika sana. Kila tulipokuwa tukigusa kuna maajabu. Nilimtuma siku moja Mheshimiwa Waziri Mkuu kwenda bandarini, aliyoyakuta kule ni uozo. Tumeanza kuchukua hatua. Kila mahali ukigusa ni shida. Nilimtuma katibu mkuu wa TAMISEMI kwenda Bariadi kule, alikuta barabara moja kilomita 1 imejengwa kwa bilioni 2, na ni barabara ya halmashauri ya wilaya. Mimi nimekaa serikalini miaka 20. Barabara huwa kuna barabara kuu, kuna barabara za mkoa, kuna barabara za wilaya. Upana wa barabara kuu ni tofauti na upana wa barabara ya mkoa na ni tofauti na barabara ya halmashauri ya wilaya. Katika barabara kuu, tangu nikae serikalini sijawahi kutengeneza barabara kuu kwa kilomita 1 shilingi bilioni 2. Lakini barabara ya halmashauri ya Bariadi kilomita 4.5 zimetengeneza kwa bilioni 9.2.
Viongozi hao wapo, mkuu wa mkoa yupo, mkuu wa wilaya yupo, mkurugenzi yupo, injinia yupo. Kwa hiyo ninapozungumza kutumbua majipu, ndugu zangu wa Tanzania, mtuunge mkono tuyatumbue kweli kweli. Barabara hizo nimetoa mfano wa Bariadi, zilikuwa zinatosha kutengeneza kilomita 22 hadi 23 za barabara za lami. Leo zinatengeneza kilomita 4.5. Juzi Mheshimiwa Waziri Mkuu ameenda kuangalia tu yale mafuta yanayoingia nchini. Kampuni ya Puma na kampuni ya Oryx zote zile serikali na share ya 50%. Iliyobaki ndiyo share ya makampuni hayo ya mafuta. Kwa hiyo ni 50 kwa 50. Ameenda kule kitu kinachoitwa flow meter ambacho ndicho kinaruhusu kupima mafuta yanayoingia nchini. Ujue mafuta yanayoingia nchini ni kiasi gani. Miaka 5 hakifanyi kazi. Kwa hiyo mafuta yamekuwa yakiingia katika nchi yanagawiwa kwa watu, na ndiyo maana mnaona ukitoka Dar es Salaam kwenda Kibaha kila mahali kuna sheli. Zile fedha zingeweza kununua madawa ya wananchi, zile fedha zingeweza kusomesha watoto bure, hizo fedha zingeweza kutengeneza barabara, hata flyover za kila aina. Hiyo ndiyo Tanzania tuliyoikuta sisi awamu ya 5. Najaribu kutoa mifano hii, ni michache sana. Ningeweza kutoa mifano hii ni mingi ya kila aina. Nimeenda hospitali Muhimbili juzi, nimekuta wakina mama wakanisimamisha, wakaniambia, Mheshimiwa Rais, nenda ukaangalie kwenye wodi ya wakina mama. Mara ya kwanza nilienda upande mwingine, sikujua huko wodi ya wakina mama ikoje. Wasaidizi wangu wakaniambia usiende, nikawaambia ninaenda huko huko. Nilipoenda niliyoyakuta ni maajabu. Wodi namba 36 maji yalikuwa yanavuja ya kutoka chooni yamesambaa mpaka kwenye sakafu. Wakina mama wale wamelala kwenye magodoro, unakuta godoro moja kuna watu watano. Hiyo ndiyo Tanzania. Lakini wakati unaenda kule Muhimbili, jirani kuna jengo ambalo linahudumiwa, linatumika kama ofisi ya uzazi na watoto, lina wafanyakazi 70. Ni jengo la ghorofa 3 hadi 4. Lakini ukisogea mbele zaidi kuna jengo ambalo lilianza kujengwa tangu awamu ya pili, enzi za Mwinyi, jengo la ghorofa 4 halijaisha. Mwinyi hakulimaliza, akaja Mzee Mkapa hakulimaliza, akaja Kikwete hakulimaliza, na sasa niko mimi bado halijaisha. Contractor anaitwa Masasi Construction Engineering. Lakini viongozi wote Muhimbili wapo, wameshindwa kumfukuza. Mimi nilipokuwa Wizara ya Ujenzi nikiwa waziri tu nilifukuza makandarasi 3,000. Sijawahi kuona jengo la ghorofa 3 hadi 4 likajengwa zaidi ya miaka 20.
Nafikiri limechukua rekodi duniani. Lile jengo linaweza kubeba watu 342. Leo lina watu 100 wameweka kwenye ground floor, maji hayajawekwa, umeme hakuna, ni aibu. Lakini pale pale Muhimbili kuna jengo la Moi jipya ambalo linajengwa na kampuni moja ya China, ni la ghorofa 6, nalo limejengwa kwa zaidi ya miaka 4, halijaisha mpaka leo. Pana mabishano ya namna ya kumlipa huyo kandarasi. Kandarasi anadai bilioni 9, wao wanataka wamlipe kiasi gani? Wamechukua tu wagonjwa wachache, floor ya kwanza na ya pili na ya tatu, floor ya juu kule hakuna watu kwa sababu jengo halijakamilika. Jengo lile lina standby generator bado haijafungwa. Hiyo ndiyo Tanzania. Kwa hiyo ndugu zangu wazee wa Dar es Salaam, tunapochukua hatua sisi viongozi mliotuchagua, sisi si wakatili sana. Tunawawakilisha ninyi uchungu wenu ili Tanzania iwe njema. Ninafahamu mawaziri wangu wanafanya kazi nzuri sana, wanajifunza lakini wanaendelea kufanya kazi. Ninawapa muda na ninyi muwape muda, lakini na mimi mnipe muda tuweze kushughulikia hizi changamoto ambazo ni kwa ajili ya taifa hili. Kwa Muhimbili, kwa sababu nimefika mimi mwenyewe na niliahidi kulitatua hilo tatizo, na bahati nzuri waziri yuko hapa, nimeshatoa maagizo. Lile jengo linalotumika kama ofisi kwa ajili ya uzazi na mpango sijui wa watoto na kadhalika, kama ofisi ambapo lina watu kama 70, ndani ya siku 2 ile ofisi ihame yote. Sasa waziri na katibu mkuu watajua watawatafutia watu, kwa sababu ni ofisi kama ilivyo ofisi ya waziri, wakiweza wakakae pamoja na ofisi ya waziri na katibu mkuu pale Wizara ya Afya. Lakini ndani ya siku 2 hizo hizo pawe pameshajaa vitanda. Wale wakina mama waliokuwa wanalala chini wahamie kwenye jengo hilo jipya la pili. Lakini nina uhakika lile jengo linalojengwa na Masasi Construction pamoja na lile lingine, kama kuna matatizo ya pesa, pesa ipo. Lakini kama ni tatizo la kandarasi, afukuzwe kwa mujibu wa sheria za makandarasi namba 17 ya mwaka 57. Tukianza kuvumilia na kulea huu uzembe, hatutafika. Tusipoanza sisi kuchukuliana hatua, hatutafika. Tanzania itakuwa ombaomba wakati tulitakiwa sisi tuombwe. Ninawaomba wazee wangu, katika kipindi hiki, na sisi tunakiita kama kipindi cha mpito, mtuvumilie. Kama ni majipu tutayatumbua kweli kweli. Likiota hapa tutalitumbua, likihamia huku tutalitumbua, likienda kichwani tutalitumbua, likienda mgongoni tutalitumbua, likienda kifuani tutalitumbua, ili majipu yote yaweze kuisha na Tanzania iende mbele. Nchi ya Tanzania haiwezi kaendelea bila kuwa na mapato yake. Lakini ni ukweli wafanyabiashara wengi wamekuwa wakikwepa kulipa kodi. Tumeanza mara ya kwanza tulipoanza kuchukua hatua, fedha ziliongezeka tukapata trilioni 1 point something.
Mwezi uliofuata tukakusanya trilioni 1.592 na mwezi uliopita tulikusanya trilioni 1.063. Tunataka hizi fedha tunazozikusanya ziende kuhudumia wananchi wa maisha ya chini. Hiyo ndiyo Tanzania tunayoitaka katika awamu ya tano. Hiyo ndiyo Tanzania tunayoitaka. Kwa hiyo Mzee Mkali, na jina lako ni Mkali, nafikiri ni maana ile ile ya kuwa mkali. Sisi hatutafikia ukali wako, tutakuwa wakali wa kadiri, lakini tuhakikishe nchi inaenda. Zipo kejeli nyingi, wanasema nguvu ya soda. Hata kama ni soda ukiweka gongo utalewa. Kwa hiyo hii ni soda special ambayo tumedhamiria kwa ajili ya kufanya kazi kwa ajili ya Watanzania. Haiwezekani nchi tajiri kama hii ya Tanzania tunakuwa ombaomba. Haiwezekani. Na ndiyo maana katika makusanyo tu ya muda ambayo tumeanza kuyakusanya, tumeanza kuyaelekeza kwenye maeneo ya maendeleo. Palikuwa na mradi wa Kinyerezi tu ambao umekwama tangu mwaka 2012. Wafadhili wa Japani walitoa dola za Marekani milioni 292. Tulitakiwa tuchangie 15% ili katika gridi ya taifa ziongezeke megawatt zaidi ya 240. Fedha hizo tumezitoa. Wajapani, kampuni ya Sumitomo imeshaanza kufanya kazi, na mwezi unaokuja tunakwenda kuweka jiwe la msingi. Flyover ya Dar es Salaam, kandarasi ameshaanza kazi kufanya mobilization na fedha za advance payment ameshalipwa. Mwezi unaokuja tunakwenda kuweka jiwe la msingi. Barabara ya kutoka Dar es Salaam kwenda Chalinze, ile ya njia sita, upembuzi yakinifu umeshamalizika, design imeshamalizika, transaction advisor wa kusimamia ule mradi ameshamaliza kazi yake. Kuna makandarasi zaidi ya 12 wameomba kujenga, na ile barabara itakuwa na njia sita na itakuwa na flyover 7. Tunamalizia taratibu ili process zote zimalizike. Nina uhakika ile naye katika kipindi hiki hiki cha awamu ya tano barabara ile iweze kujengwa na itakuwa na njia sita, na pale tutakuwa tumepunguza msongamano. Barabara hizi za Dar es Salaam, kwa sababu niko Dar es Salaam ni lazima nizungumze ya Dar es Salaam. Tumeshapata fedha zaidi ya bilioni 260 za kuanza kujenga daraja lingine kutoka Coco Beach hadi kwenye hospitali ya Aga Khan zaidi ya kilomita 7.4, na daraja lile litapita baharini. Barabara ya rangi tatu kuja mjini pale, nayo nilikuwa nazungumza na ubalozi wa Japani, wanafanya process, ikiwezekana mwezi huu watangaze tenda kwa ajili ya kujenga ile interchange ya Ubungo. Benki ya Dunia walitoa fedha kwa ajili ya kufanya feasibility study na detailed design. Wamekubali kutoa fedha karibu bilioni 67 kwa ajili ya kujenga interchange ambayo itakuwa na ghorofa tatu pale Ubungo. Nina uhakika watani zangu Wazaramo watakuwa nakwenda pale kufungia ndoa. Dar es Salaam Ndiyo kioo cha Tanzania. Bila Dar es Salaam hakuna Tanzania. Tuna mpango pia wa kufufua shirika letu la ndege, na ndiyo maana tumekuwa tunachukua hatua mbalimbali. Zingine ni ngumu, zingine zinaumiza baadhi ya watu. Yuko mmoja pale alikuwa anashikwa anataka kubadilisha hela zake aweke kwenye akaunti yake bilioni 1.7 na mambo mengine mengi sitaki niyazungumze hapa kwa sababu yako kwenye utaratibu wa mahakama. Tunasubiri ndege moja, wafanyakazi zaidi ya 200 na kitu. Ni lazima tubadilike. Lakini ukitaka kununua ndege moja Airbus yenye watu zaidi ya 120 kwenye soko la dunia leo, ukiwa na bilioni 140 unanunua. Sasa kama makusanyo yetu ni matrilioni, kwa nini tusitenge kila mwezi? Kupanga ni kuchagua. Na sisi kwa niaba yenu tumeamua kupanga. Na katika mipango yetu, lengo letu kubwa ni kuhakikisha Watanzania wanakuwa na maisha bora. Tuliahidi kutekeleza haya, ni lazima tuyatekeleze kwa nguvu zetu wote. Na ndiyo maana siku zote tumekuwa tukisisitiza, ndugu zangu Watanzania, tujifunze kulipa kodi. Ukienda hotelini, omba risiti. Ukienda dukani, omba risiti. Chochote utakachokwenda kununua, omba risiti. Ili kusudi wafanyabiashara katika risiti ile kuna percentage ambayo inabaki ya serikali. Inayobaki ile ndiyo tunaipeleka kwenye huduma za wananchi. Tumezungumza wanafunzi wasome bure kuanzia darasa la kwanza mpaka kidato cha 4. Changamoto Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameieleza hapa. Lakini kwa Tanzania nzima wanafunzi walioingia darasa la kwanza ni 1,337,000. Darasa la kwanza. Na hii inadhihirisha wazi kwamba kwa sababu Watanzania wengi katika nchi wamekuwa na maisha magumu, wamekuwa ni maskini, wamekuwa wanashindwa hata kupeleka watoto wao kwenda kuanza shule. Na kwa bahati mbaya wakipeleka shuleni michango inakuwa ni ya ajabu. Unaomba mchango huu, mchango huu, mchango huu, mwisho unaamua mtoto wako nenda ukauze vitumbua, ndio inaishia kule. Wao watoto wao wanasoma, watoto wetu hawasomi. Ndio maana tumesema elimu ni bure. Changamoto zimetokea. Kila kitu kilicho kizuri kina changamoto zake. Nataka niwahakikishie wazee wa Dar es Salaam na Watanzania kwa ujumla, changamoto hizi tutazimaliza. Tulitenga bilioni 137 katika bajeti inayokuja. Tutawaomba waziri wa fedha na bunge, na uhakika wataturuhusu. Mheshimiwa Zungu yuko hapa, tuongeze mara mbili zaidi. Lakini kwa changamoto ya Dar es Salaam hii ambayo nimeona ninyi viongozi wa Dar es Salaam mmeanza kuchukua hatua, na niwapongeze sana wazalendo wa Kitanzania ambao Mungu amewabariki akawapa kitu, na wao wameanza kutoa sadaka kwa ajili ya kuwasaidia watoto wao wasome. Nimemwona Mheshimiwa Makonda akihamasisha hili sana. Mheshimiwa Makonda, nakueleza hili limekujengea heshima kubwa. Kwa hiyo ukipanda hata cheo watu wasikuonee, kwa sababu you deserve it. Kwa sababu na sisi tunakaa Dar es Salaam. Nilikuwa nazungumza na makamu wa rais na waziri mkuu. Tuna mawaziri hapa, manaibu waziri, makatibu wakuu na manaibu katibu wakuu. Nilipopiga hesabu mpaka na spika, wote tunakaa humu Dar es Salaam, tulikuwa kama watu 82 hivi. Nikasema kwa sababu siku nilipokuwa ninawateua Hawakuniomba na wakakubali uteuzi wangu. Nikitoa amri ya leo wakatoa milioni moja moja na wao kwenye mishahara yao ni vibaya. Kwa hiyo wakitoa milioni moja moja zinafika milioni 82. Inabaki milioni 18. Lakini kuna makamu wa rais, kuna waziri mkuu, kuna mimi. Tuigawane ile milioni 18, kila mmoja achangie milioni 6 6, itimie milioni 100. Kwa hiyo tunaileta kwenye uongozi wa mkoa wa Dar es Salaam. Lakini kwa sababu tumebanabana matumizi mahali pengine pengine, kwa mamlaka mlionipa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nataka nikuhakikishie nitakuongezea bilioni 2 zingine. Bilioni 2 maana yake ni milioni 2,000. Ole wako sasa ukazitumie vibaya hizo. Msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Na kwa sababu sasa tuna wilaya, kuna wilaya ya Temeke, kuna wilaya ya Ilala, kuna Kinondoni, kuna wilaya mpya ya Ubungo, kuna wilaya ya Kigamboni. Muzigawe hizo fedha katika wilaya 5, ziende zikachague maeneo ambayo yataweza kusaidia kujenga shule ili watoto wetu hao ambao ndio taifa la kesho liweze kupata mahali pa kusoma. Ukiongezea na hizi milioni 100 zetu hizi ambao ni wakazi wa Dar es Salaam, ninafikiri zinaweza zikasaidia. Kwa hiyo nitoe wito, mchango ni hiari. Pasitokee watu kupitia hii hotuba wakaanza kuwalazimisha watu. Atakayeguswa kuchangia kwa ajili ya shule atoe. Usiende ukamtafuta mzee mmoja ana shida unamlazimisha lazima uchangie. Saa nyingine unatoa hata ndoo yake au sufuria yake ya kupikia. Wale watakaoguswa kuchangia wachangie, lakini mchango si lazima. Kwa hiyo niwaombe viongozi wa mikoa, wakuu wa wilaya na wakurugenzi, na nirudie wito wangu. Ni aibu sana kwa mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mkurugenzi, unakaa kwenye ofisi nzuri, unakuwa kwenye gari nzuri, unalala kwenye nyumba nzuri, halafu jirani kuna shule wanafunzi wanakaa chini. Kama unajua kujipima vizuri, kiongozi huyo ujitambue kwamba hutoshi kuwa kiongozi. Ninajua sijateua wakuu wa mikoa, ma-DC na wakurugenzi. Nimefanya kwa makusudi ili niendelee kuwachambua vizuri ni wanani wanaotosha na wanani hawatoshi. Kwa hiyo kutosha kwao ni lazima wajipange ni namna gani watatatua kero za wananchi. Ni lazima tufike mahali sisi viongozi tujue jukumu letu. Unapopewa uongozi wowote, ujue wewe ni mwakilishi wa watu, hasa walio wanyonge katika kutatuliwa shida zao. Niwaombe viongozi wenzangu, Tulio katika awamu ya tano, kila mmoja ajipange na ajitume namna gani atakuwa mbele katika kutatua shida za wananchi. Na hiyo ndiyo thawabu ya pekee kwa Mwenyezi Mungu kwa kazi yake tutakapokuwa tunaifanya hapa duniani. Tuliuomba uongozi na hayo ndiyo masharti ya uongozi. Lakini niwaombe viongozi pia na Watanzania wote. Ninajua mmetupima sisi katika siku 100. Inawezekana mnatuonea pia kwamba siku 100 za Magufuli, siku 100 za waziri mkuu, makamu wa rais, siku 100 za mawaziri na kadhalika. Mmesahau na nini kujipima siku 100 mmefanya nini kwa ajili ya Tanzania? Kila mmoja wetu, kila mahali alipo, ana wajibu na yeye wa kujipima kwamba katika siku hizi 100 za awamu ya tano ameifanyia nini Tanzania. Kama ni mkulima, umeifanyia nini Tanzania? Kama ni mvuvi, umefanya nini katika siku 100? Kama ni mfanyabiashara, umefanya nini katika siku 100? Kama ni muuza vitumbua, umefanya nini katika siku 100? Ili kwa umoja wetu, kwa pamoja tutaijenga Tanzania iliyo nzuri na yenye neema. Haingii akilini. Haingii akilini. Kwa sasa hivi kila mahali kuna mvua zinanyesha. Kila mahali madaraja yanakatika. Lakini unamkuta kiongozi mmoja anasema hakuna chakula. Maana yake ameshindwa kuutumia vizuri muda wake wa kuhamasisha wananchi hata kulima mchicha tu. Nguvu kazi kubwa za Watanzania hasa vijana utawakuta wanacheza pool wakati wa asubuhi. DC upo, katibu tarafa upo, mtendaji wa kata upo. Ikishafika wakati wa mavuno, huku sisi hatuna chakula. Natoa wito kwa viongozi wenzangu katika mkoa au wilaya au tarafa itakayokuwa haina chakula kwa mwaka huu ambapo mvua zinanyesha sana, naye ajitambue kwamba hafai kuongoza katika nchi hii. Ni lazima sisi viongozi tuseme ukweli, na msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Na ndiyo maana kauli yetu tunazungumza na asiyefanya kazi na asile, na hapa ni kazi tu. Tumeshindwa kutoa huduma nyingi kwa watu wanaostahili kupewa huduma. Katika kampeni nilizungumza kwamba wazee watakaokuwa wanafikia umri fulani ni lazima tuanze sasa kuwapa hata fedha za kuwasaidia kuishi, kwa sababu wamefanya kazi kubwa katika nchi hii. Lakini hili haliwezi likawezekana kama kuna vijana ambao wanakaa hawafanyi kazi. Ni lazima kila mmoja wetu afanye kazi. Na hili ni lazima niseme ukweli, kwa sababu msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Kwa hiyo Mheshimiwa RC wa Dar es Salaam, ninajua watakuuliza sana wakuu wa mikoa wenzako kwamba nitateua lini wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya. Kwanza tarehe ya kuteua hutaijua na wao hawataijua, lakini ninaendelea kuwachambua. Lakini angalau Mheshimiwa nani huyu? Nani huyu? Makonda, umeshajihakikishia kwamba angalau utakuwemo. Lakini na wewe sasa usiende kwenda kulala, kaendelee kufanya hizo juhudi. Lakini mimi nawapongeza Dar es Salaam hata kuniandalia mkutano kama huu.
Kwa kuja kutupa maelekezo yenu. Tunajisikia vizuri sana mimi ndani ya serikali. Mungu awajalie sana. Waheshimiwa wazee wa Dar es Salaam na Watanzania kwa ujumla, sisi ni watumishi wenu. Napenda kuahidi kwenu, waheshimiwa wazee wa Dar es Salaam na Watanzania kwa ujumla, yale yote tuliyoyaahidi wakati wa kampeni, kila mkoa, kila wilaya tutayabeba. Tunafahamu mwanzo ni mgumu, una changamoto zake, lakini nina uhakika Mungu atatujalia tuzikabili pamoja na ninyi. Ni maeneo mengi yana changamoto. Kwenye kilimo kule kuna changamoto mengi, kwenye mashamba, na ndio maana mmekuwa mkiona mawaziri wangu wengine wanavamia machinjioni usiku wa manane, ni kwa sababu wanataka kutimiza yale ambayo waliahidi kwa Watanzania. Kwa wakulima tunafahamu pamekuwa na mashamba mengi ambayo ni mashamba pori, tumeanza kuyafuta hati zake ili Watanzania wengi wapate mahali pa kufanyia kazi. Kwa Dar es Salaam, nataka niwaahidi Dar es Salaam itabadilika. Nafahamu kuna changamoto ya kivuko cha Kigamboni. Daraja lile sasa la Kigamboni limekamilika. Kwa hiyo mambo yatakuwa mno. Tunafanya haya yote kwa sababu tutimize wajibu wetu kadiri tulivyokuwa tukiahidi kwenu. Napenda kuvipongeza sana vyombo vya ulinzi na usalama katika siku hizi 100 zilizopita, na zitaendelea hivyo katika kulinda amani na usalama wa Watanzania. Na ninaposema amani ya Watanzania ni mpaka Zanzibar na Pemba. Vyombo vyetu viko imara, mambo yataenda shwari. Napenda pia kuwashukuru sana viongozi wa dini mbalimbali kwa jinsi ambavyo mmekuwa mkiendelea kuliweka taifa hili kwenye mikono ya Mungu. Kwa ajili yenu Tanzania itapona. Endeleeni kuliombea taifa hili ili liwe taifa lenye amani katika maisha yake yote. Kuhusu mipango ya maendeleo ya miaka 5, yako mengi ambayo tumeyapanga, ikiwa ni pamoja na kujenga uchumi wenye viwanda. Tumeanza kuandaa mazingira ya kufanya hivyo. Nipende pia kuchukua nafasi hii kuwashukuru sana waandishi wa habari. Vyombo vya habari mmetusaidia sana. Mumeisaidia sana serikali hii. Naomba msichoke. Naomba msichoke. Mnatoa elimu ya kutosha, mnatoa maelekezo ya kutosha, na sisi ndani ya serikali huwa tunafuatilia. Juzi juzi kuna gazeti moja liliandika, ni gazeti gani la Jamhuri, likawa linatoa michoro ya huko. Tukawa tunaulizana waziri mkuu, hawa wamejuaje? Sisi tunapanga mikakati na wao wameshajua. Tunawapongeza. Vyombo vya namna hiyo ndivyo vinatakiwa kufanya.
Sio vyombo ambavyo vinakaa pale kwa ajili ya kuitukana serikali na Tanzania. Sisi wa Tanzania hatuna mahali pengine pa kwenda kukaa. Yako kwa kweli, magazeti mengine mtu anaandika mpaka unashangaa, unajiuliza huyu ni Mtanzania au sio Mtanzania? Yeye kila kitu ni kuichafua tu Tanzania, kana kwamba yeye pakitokea machafuko hapa ana mahali pengine pa kwenda kukaa. Lakini kwa ujumla vyombo vingi vya habari vimekuwa very supportive kwenye government hii. Nawapongeza sana, keep it up. Na ndio maana nimeweza kutoa mfano, nimetoa mfano wa gazeti la Jamhuri lilivyotoa uozo kule kwenye flow meter. Tunataka magazeti mfanye hivyo. Pakitokea kuna uozo mahali uandike, sisi tunasoma. Sisi wote ni Watanzania. Sisi wote tuna wajibu wa kuipeleka Tanzania mbele. Na tuiweke Tanzania yetu kwanza. Hakuna mtu atakayeisemea uzuri wa Tanzania. Ni vyema sisi wa Tanzania tuisemee Tanzania mazuri, ili hata wa nje watatusemea mazuri. Kuhusu swala la uchaguzi wa Zanzibar, kwa mujibu wa katiba ya Zanzibar, nafikiri ni kifungu namba 112 au 115. Lakini kama ilivyo kawaida kwa tume za uchaguzi zilizo huru duniani, haiwezi kaingiliwa na rais yoyote. Ni kama ilivyokuwa NEC ya Tanzania na ZEC ya Zanzibar. Na ndiyo maana tume zote za uchaguzi duniani huwa ni huru. Huwezi upande mmoja pakawa huru, upande mwingine pakawa sio uhuru. Ninapenda kuheshimu sheria. Kwa hiyo ZEC ina uhuru wa kuamua mambo yake na haiwezi kuingiliwa na mtu yoyote. Lakini kama kuna tafasiri yoyote ambayo ni mbaya, ambaye anayetaka kwenda kuitafuta hiyo tafasiri aende mahakamani. Mahakama iko hapo, hutaki kwenda, halafu namwambia Magufuli ingilia. Sinaenda mahakamani wakatoe tafasiri iliyo ya haki. Kwa hiyo siingilii, nitaendelea kukaa kimya. Jukumu langu kama amiri jeshi mkuu ni kuhakikisha usalama wa Zanzibar, Pemba na Tanzania unaimarika. Yoyote atakayefanya fyoko fyoko mahali popote, iwe Ukerewe, iwe Nachingwea, iwe Dodoma, iwe Dar es Salaam, iwe Pemba, iwe Zanzibar, wajue vyombo vya usalama vipo kwa ajili ya kuwashughulikia hao. Ndugu zangu wana Dar es Salaam na Mheshimiwa Mzee Mkali na wazee wangu na Watanzania kwa ujumla, napenda niwashukuru sana Watanzania wote. Na ninaposema Watanzania wote, maana yake ni Watanzania wa vyama vyote, Watanzania wa dini zote, wa makabila yote. Tudumishe amani yetu, tudumishe mshikamano wetu, tudumishe umoja wetu wa Watanzania. Katika umoja na amani wa Watanzania itatusaidia sisi viongozi wenu kufanya yale tuliyoyaahidi. Huwezi ukajenga kiwanda, huwezi ukatengeneza barabara, huwezi ukatoa elimu bure wakati mahali hapo hakuna amani. Tushikamane kwa umoja wetu katika kuhakikisha Tanzania yetu inakwenda mbele. Napenda kuahidi kwenu wana Dar es Salaam na Watanzania kwa ujumla, kwa niaba ya serikali ninayoiongoza, sisi tuko makini. Tumeamua kufanya kazi kwa uadilifu mkubwa. Kila mmoja katika nafasi yake anajitahidi kufanya. Nataka niwahakikishie tutaweza. Nataka niwahakikishie Tanzania tutaivusha. Nataka niwahakikishie Tanzania itakwenda mbele. Nataka niwahakikishie Tanzania tutakwenda mbele kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania wote. Nataka niwahakikishie tutajali sana maslahi ya watu wanyonge ili kuhakikisha shida zao tunazimaliza. Naomba wazee wangu wa Dar es Salaam na Watanzania kwa ujumla mtuamini, lakini muendelee kutuombea. Kila palipo na mazuri wabaya wapo. Kila palipo na malaika hata shetani anakaa pembeni. Kwa nguvu zenu na kwa sala zenu na kwa dua zenu tutaivusha Tanzania, kwa sababu hilo ndio lengo letu. Na kwa wale wanaolalamika wachache, muwapuuze, kwa sababu hao ni miongoni mwa wale waliofaidi matunda ya watu wanyonge katika miaka ya nyuma. Hatuwezi tukakubaliana nao. Lakini nataka niwahakikishie wafanyabiashara wote wa Tanzania tuko pamoja na wao. Wafanye biashara zilizo halali kwa manufaa yao na kwa manufaa ya Watanzania. Kwa wale wanaotaka kuanzisha viwanda, wajenge viwanda hata mamilioni. Kwa wale wenye hela zao wanaotaka kuwekeza katika nchi wawekeze. Na kwa wazalendo wa Tanzania, nataka niwaambie wafanyabiashara wa Tanzania, huu ni wakati wenu. Nchi hii haiwezi kajengwa na watu kutoka nje. Rasilimali hii ya Tanzania tumepewa sisi na Mungu, ni lazima tuiendeleze sisi. Kwa hiyo niwaombe wafanyabiashara wa Kitanzania watumie nafasi hii ya awamu ya tano katika kufanya kila kitu wanachokiweza kwa ajili ya kufanya biashara. Ukianzisha kiwanda cha matunda, fanya. Hata kama pangekuwepo na kiwanda cha vitumbua, wewe tengeneza kusudi unasafirisha mpaka upeleke nje. Tunataka Tanzania iende mbele kwa faida ya Watanzania wote. Sapoti ya serikali yangu na wizara zangu zitawapa sapoti kubwa. Mheshimiwa mzee wetu mwenyekiti wa wazee wa Dar es Salaam, waheshimiwa viongozi wa dini, wazee wa Dar es Salaam wote na Watanzania kwa ujumla, niliona nizungumze haya. Na saa nyingine unapozungumza na wazee ni lazima uwe mwangalifu, kwa sababu unaweza ukakosea alafu ukatandikwa viboko hapo hapo. Lakini kama yapo wazee wangu niliowakwaza, mnisamehe. Lakini nimezungumza haya yote kwa sababu ya uchungu wa Tanzania yangu. Nimezaliwa Tanzania, nimekulia Tanzania, mimi ni Mtanzania, nitafanya kazi Tanzania, nitafia Tanzania, nitazikwa Tanzania. Kila mmoja wetu katika mahali pake afanye kwa ajili ya Tanzania hii. Mungu atatusaidia, atatujalia kwa yote. Mungu ibariki Tanzania. Mungu abariki wazee wa Dar es Salaam. Mungu abariki Watanzania wote.
Mungu wabariki Watanzania wote kwa faida ya Watanzania wote. Ndugu zangu, ninawashukuru sana, wazee wangu ninawashukuru sana kwa kunipa nafasi hii. Asanteni sana.
Naomba tusimame juu tafadhali, tusimame juu tupige makofi mengi kwa hotuba hiyo ya kihistoria kabisa kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano John Pombe Magufuli. Naomba wazee wangu tupige makofi kwa nukuu zote hizo wakati mkuu wa mkoa anakwenda kwenye kutoa neno la
Naam, hiyo ni hotuba aliyoitoa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli alipozungumza na wazee wa Dar es Salaam kwa mara ya kwanza Februari 13 mwaka 2016.